Naam, hii ni Bigamba TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Bigamba TV, burudani muda wote.
Naam, msikilizaji wa Bigamba TV na mtazamaji wa Bigamba TV, unapomaliza kuangalia video zetu usisahau kusubscribe, lakini kulike, kushare na kucomment. Naam, ni majonzi makubwa na simanzi kubwa zilizotawala katika mitaa ya Kinshasa huko nchini Kongo. Wamama wakilia wakishika matumbo ya uzazi, vilio vimetanda kila kona ya nchi ya Kongo baada ya kushuhudia ndugu zao wakipigwa risasi hadharani, na amri hii ikitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Kongo. Picha za vijana unaowaona hapa sio picha za waigizaji, ni vijana waliojizolea umaarufu huko nchini Kongo kwa jina la Nyonga Nyonga. Kwa huku chini Tanzania tunawajua kama Panyarodi, lakini kuna wengine walitokea wakaitwa Damu Chafu. Vijana hawa nchini Kongo walitokea kuanzia miaka ya 2014 huko, na wengi wao walikuwa wakikamatwa na kuachiwa, wakikamatwa na kuachiwa, lakini baada ya hapo sasa, baada ya kuwa matukio yao yamezidi, yamekuwa makubwa, limekuwa ni tishio katika nchi ya Kongo. Wakakusanywa, wakakamatwa kila kona ya nchi ya Kongo, ukapigwa msako, wakakamatwa wengi, na hatimaye hukumu tolewa kwamba ni kunyongwa mpaka kufa, na wakapigwa risasi hadharani. Kuna picha ya mwanadada unayemuona hapo. Huyo ni mwanadada ambaye alikuwa anajihusisha na masuala ya utekaji nyara, kuteka watoto, alikuwa akifanya biashara haramu, naye akamatwa, na hapo alikuwa akilia akiwaaga ndugu zake, na baada ya hapo akapigwa risasi. Baadhi ya vijana hao kuhojiwa walisema ya kwamba walikuwa wanajihusisha na hizi kazi kwa sababu walikuwa hawana kazi za kufanya. Kwa walifanya hivyo ili wapate kipato, wapate fedha kujikimu na maisha ya kila siku. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, wakajikuta wamezidi kuwa ni wadhoefu na wakazidi kuendelea na wakajikuta wameigeuza kama ni kazi, sehemu ya kutafuta kipato kwenye sehemu ya maisha yao. Na hili ni kundi la vijana wengi waliokamatwa na kukusanywa na hatimaye kupewa hukumu ya kunyongwa na kupigwa risasi hadharani kwa makosa yao waliokuwa wakifanya huko nchini Kongo. Cha kufanya, subscribe channel yako ya YouTube, lakini gonga alama ya kengele, lakini usisahau kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya tunapoziweka kwenye chaneli yako ya YouTube. Lakini Bigamba TV ipo kwa ajili yako, tunapambana na tutaendelea kupambana kukujulisha kile kinachoendelea huko nchini Kongo. Hii ni Bigamba TV na tunatambua mchango wako kuwa wewe ni sapoti yetu. Bila wewe sisi tusingefika hapa. Tulianza na subscribe moja, lakini mpaka sasa tumefika subscribe 120, na ni hii ni kwa sababu wewe unatufuatilia, na tunakuomba wewe hujafanya hivyo, hebu fanya hivyo sasa, subscribe, lakini usisahau kugonga alama ya kengele na kushare, kulike na kucomment. Bigamba TV ipo kwa ajili yako.
Naam, hii ni Bigamba TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bigamba TV, burudani muda wote.